Tayari bro. Ukizungumzia shabiki ambaye lialia ni ubwa huyu bi mkubwa yani. Inakuwaje?
Fresh kama kawa.
Guda.
Safi mwanangu.
Hebu nipe siri ya sare leo hii. Mnyama anapoteza pointi 2 nyumbani.
Sio mbaya, sio mbaya, mnyama anapoteza pointi 2 sio mbaya kwa sababu sio mechi ya kwanza mnyama kupoteza. Huu ni mpira bro. Sisi sio malalamiko FC, huu ni mpira na mpira unachezwa na watu wanauona. Game ya leo ilikuwa game tough sana. Niwapongeze sana Prison, wamecheza mpira wa mapambano, wanaume kama wanaume. Lakini kuna kipindi walikuwa wamepanic kwa sababu kama kauli mbiu yao ilikuwa ni mguu wa shingo mguu wa roho, ndio kitu ambacho wamekifanya, lakini niwapongeze. Licha ya kuwa pungufu baada ya kipindi cha pili kuingia bado alionyesha ukakamavu na kuonyesha kwamba wapo kwenye mashindano. Hichi ndio kitu sisi ambacho tunakitaka. Na nikwambie, Simba kupoteza pointi 2 nyumbani sio tatizo. Simba ana uwezo wa kushinda kokote na ana uwezo wa kudraw kokote. Kwa hiyo kiukweli kabisa nawapongeza Prison kwa mpira ambao wamecheza, nawapongeza timu yangu kwa sababu naamini kabisa hii ni michezo. Na hawa jamaa walikuwa wamekuja kutafuta pointi 3 Prison. Mpira wao jinsi ambavyo wameingia nao na nini na nini. Tumepoteza kwa sababu tumekosa penalty na ilikuwa ni chance yetu, lakini kwenye mpira hivyo vitu vipo. Na kudraw kwetu sisi haimaanishi kwamba tutafukuza benchi la ufundi bro. Sijui umenielewa? Kudraw kwetu sisi hatumfukuzi yule Manula brother. Sijui umenielewa? Kudraw kwetu sisi haimaanishi kwamba sisi ndo tuende tukalete migogoro kwenye timu yetu. Sisi tumejengwa kwenye misingi ya football bro. Sijui umenielewa vizuri? Ninapozungumzia football ninamaanisha tumejengwa kwenye misingi ya mpira. Hatujajengwa kwenye misingi ya sisi sio kikundi cha mikoba, sio kikundi cha upatu. Kwamba kijumbe akikosea anatimuliwa, tumtimui kocha sisi.
Mbona kama dongo hivi?
Sio kama dongo, mimi nazungumza kwa sababu ni mpira, sio umenielewa? Kwa hiyo sisi hatumfukuzi kocha eti kwa sababu ametoa draw. Tunayo nafasi kubwa sana ya kuchukua ubingwa. Sio umenielewa? Hili kombe ni letu, mara 10 mfululizo tutalichukua, watake ni hivyo, wasitake ni hivyo. Hii ni Simba brother. Hii ni Simba brother. Yaani Simba hii ni mlingoti chuma, bendera chuma. Tafuteni upepo wa kupeperusha hii bendera. Kudraw kwetu sisi haimaanishi kwamba sisi ndio ubingwa tumeukosa. Hata ndugu yetu, mimi babangu ni Yanga. Na naamini kabisa mzee wangu ananisikia. Yanga, subiri hili nawaambia Yanga. Yanga wataniulia babangu. Sikuwahi hata siku moja naishi na babangu kusikia babangu ana pressure ya kupanda na kushuka. Baada ya Yanga kudraw na kufungwa Tanga, mimi napigwa simu mzee wangu ana pressure. Lakini najua mzee wangu mimi wa kulala saa 12 kaa kuku. Kweli? Yanga mtaniulia mzee wangu. Yanga sasa hivi wamekuwa kama ibilisi wa kujitegemea sasa. Kwamba wao wanaloza watu mkononi. Na katika mwezi ambao madaktari wamefanya kazi kubwa ni mwezi huu. Kwa sababu watu wengi wanaumwa pressure, BP, sijui nini, sijui nini. Na tuwaambie hawa jamaa hawa prison hawa walikuwa wanapoteza sana muda. Wanalala sana. Yaani kama sio unajua maana prison? Prison ni sumu. Prison ni sumu. Hivyo hivyo haina noma. Hiyo hiyo, yaani hivyo hivyo bwana. Ni sumu, sumu. Lakini jamaa walikuwa wanacheza mpira fulani ambao kiukweli ule mpira atakuwa acheze na Yanga. Na wasifu kwa sababu wametumia nguvu, wameonyesha ukubwa na hichi ndio tunachokitaka. Hatutaki tumpige mtu saba tuambiwe tumenunua game. Kwa sababu tungeshinda leo tumenunua game. Kama wanahisi wao sisi tunanunua game sisi mwezi wa 5 watuuzie mechi yao. Alafu tuwaambie tunanunua vyuma vikavu, tunanunua mabega ya chanika na Yanga mbovu. Alafu tunawaalika, tunapokea, tuna fursa, tunapokea mashabiki wa aina mbalimbali. Nafasi zipo. Kama unahisi unateseka huko, njoo huku. Si umeelewa? Mimi nikidraw leo, kesho napata furaha. Wao unafungwa ukienda kule una draw, sasa wewe angalia, mtu anaongoza ligi lakini bado ana kiwewe. Si umeelewa? Mimi nacheza kimataifa brother. Sawa? Nimetoka juzi kucheza kimataifa, nimedraw. Nimekuja nyumbani hapa nimedraw. Sio mbaya. Sisi hatumfukuzi kocha kwa sababu ka draw. Ukimfukuza kocha kwa sababu ka draw, wewe ni mshamba, hujui mpira. Si umeelewa? Hafukuzi kocha, aliondoki benchi la ufundi, haondoki Manula, wanamfukuza Mechata Mnata. Sasa Mechata kafanyaje jamani? Mechata ndo kaita magoli. Si umeelewa? Sisi ndio Simba. Sisi tunaweza kufanya kisichowezekana kikawezekana. Tumebadilisha matokeo muda wa mwisho. Draw draw fresh, pointi moja sio mbaya. Kwani kitu gani? Sasa hivi tuna 46, wao wana 50. Mimi nina viporo vingapi? Na mechi ngapi mkononi? Sijui umeelewa? Mimi nakuja, mimi kombe nachukua bro. Kwa hiyo tuwaambie Yanga wao waendelee kujenga hosteli zao, vyumba vya hosteli. Wasishindane na sisi. Sisi tunacheza mpira Ambao uko smart. Mimi naangalia mpira pale mpaka dakika 89 nimerelax. Si umeelewa? Sina papara kwa sababu naelewa nini ambacho kinafuata. Si umeelewa? Mimi naangalia mpira nimerelax. Nimekuja kwenye mpira mimi na suti. Kwa sababu sisi tunacheza mpira wa kitajiri, hatuchezi mpira maandazi. Sasa hivi mpira wa sasa hivi sio wa kuhadisiwa. Zamani baba yangu mimi hapa mzee wangu mimi, baba yake marehemu alimuhadisia kwamba Yanga ndio timu kubwa, hakuna timu kama. Kaenda kwa Yanga sasa hivi ana pressure. Mzee ama. Si umeelewa? Mzee wangu kaenda kwa Yanga sasa hivi ana pressure. Mimi nakwambia. Si umeelewa? Tatizo anashabikia Yanga. Sasa hivi kizazi cha sasa hivi tunauona mpira. Mtoto anapozaliwa anaona watu, anaona wapi kwenye biriani, wapi kwenye makande. Wewe mtoto sasa hivi nani atakula makande? Nani? Mtu anaenda kwenye biriani. Kwa sisi tunaelewa nini ambacho tunakifanya. Naishukuru sana timu yangu imecheza vizuri, imepambana, wachezaji wote wamepambana, benchi la ufundi limepambana, kocha ametumia kila mbinu, matokeo ambayo tumeyapata sisi ni mazuri na sisi sio malalamiko FC. Sisi hatuendi kulalamika eti wote tumefanywa hujuma na hatujitoi kwenye ligi, hatususi. Kwa sababu kombe la kwetu tunamwachia nani? Ah, nani atachukua? Hakuna mtu na hatususi.
Okay, tumalizie hapa. Neno moja kwa mashabiki ambao sasa hivi wapo juu pale kileleni ambao wanasema kuna baridi kweli kweli.
Waache wawe na baridi. Waache wawe na baridi. Hilo baridi sasa hivi tayeyuka. Pale yani wewe kama unasikia baridi, kama unasikia baridi, kama unasikia baridi, sasa una mhaho wa nini? Na unasikia baridi, umekaa kileleni. Kwani ufukuze benchi la ufundi na unasikia baridi? Liache. Si umeelewa? Kwa hiyo sisi hatuna shaka. Sisi hatuna shaka. Lingi wetu sisi ndio Simba brother.
Yes.
Msemaji wa Simba wa kujitegemea. Hata kama Haji Manara ataongea, sisi kizazi cha sasa hivi sio kizazi cha kuhadisiwa.
Tapambana.
Sisi tunauona mpira bro.
Tapambana. Tunaona.
Hatujahadisiwa na mababu zetu kwamba Yanga ndio timu bora.
Yes.
Watu wanaona biliani iko wapi, kadi ziko wapi.
Zamani, zamani.
Hiyo ilikuwa zamani. Haji Manara, sisi wasemaji wa kujitegemea tupo. Leo tumedraw, hatutoki kwenye ligi, hatufukuzi benchi la ufundi, hakuna na matokeo tumeyafurahia kama shabiki wa Simba kwa sababu tunajiamini, tuko vizuri. Tuko vizuri. Nishasemaga niko radhi nife na kikundi cha Alshababi kuliko kushabikia Yanga.
Mimi
Bora nife na kikundi cha Alshababi. Nipigwe mitutu ile. Mtawe binti mmoja amekufa kishujaa. Ni mimi nife na mnashabiki Yanga na pressure za kipumbavu.
Mimi kama mimi.
Sitaki pressure.
Mama mtu, mimi kama mimi.
Sitaki. Wewe kama wewe.
Umweke mke wangu hapo, uiweke Simba hapo. Mimi nenda kwa Simba.
Alafu subiri. Alafu kuna sikilizeni, hebu sikilizeni. Nyinyi watu mno hivi hivi hata watu wanasema mapenzi matamu jamani. Hivi ushakushabikia Simba wewe?
Ah, we.
Achana kufananisha Simba na upuuzi.
Acha mchezo rafiki yangu.
Hatutaki.
Unataka kuniambia mapenzi na Simba kipi kitamu?
Bro, usifananishe Simba na upumbavu. Msifananishe Simba na upumbavu. Sawa? Au mapenzi huko, mapenzi alikuwa Tanga, waulize Yanga wanayajua.
Mimi kama mimi.
Sisi hatutaki mapenzi. Si umenielewa? Si unataka football. Alafu msifananishe Simba na mapenzi. Kama wanataka kufananisha Simba na mapenzi, wafananishe Yanga na mapenzi.
Bane, nasemaje?
Kwa sababu huko ndo alikozaliwa Yanga wanayajua.
Mama mtu, usimalize maneno.
Oa brother. Malizia wewe.
Nasemaje?
Oa, tumemaliza mwanangu.
Siku zote wanasema mimi kama mimi, sawa?
Mimi nimemaliza.
Mashabiki wote wa Simba mnanielewa, mnanijua. Yaani mimi uniweke hapa Simba, umweke hapa wife. My wife anakaa pembeni Simba, I love you so much dear sweetie honey baby.
Kwa Simba ndo anakupa wewe utamu, si ndio?
Mimi Simba ananipa furaha kwenye moyo wangu. Mke wangu ananipa utamu lakini azidi sana kwenye Simba. Yeye anawaambiaje kitu kimoja kwamba sisi tunakuja. Sisi hatufukuzi kocha, wala hatufukuzi shabiki, wala hatufukuzi mtu yoyote kwenye benchi la ufundi kwenye mechi ya leo. Wachezaji wamepania na wameshangilia.